Ndege kubwa ya jeshi la Qatar imewasilisha misaada ya vyakula na mahitaji mengine ambavyo vitapelekwa kwa wahanga wa maporomoko yaliyotokea Hanang mwezi wa 12 mwaka 2023 na kuacha wengi bila makazi na vyakula. Msaada huo umepokelewa na Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu na Sera, Bunge, Uratibu, Ummy Nderiananga katika uwanja wa ndege wa kimataifa KIA, ambapo wamewahakikishia wahisani hao kuwa misaada itawafikia walengwa.
Pekee kwa niaba ya serikali nimeona tumepanda wote kwenye ndege, tumeona mzigo mkubwa mliolete, lakini tumeona namna ambavyo bado mnawiwa kulete ndege nyingine kwa ajili ya kuleta sapoti zaidi. Tunawashukuru sana kwa niaba ya serikali, asanteni sana na tuwapigie makofi mengi kuonesha shukrani zetu. Mheshimiwa Balozi, msaada huu kama tulivyopokea taarifa inajumuisha chakula kikavu katika vifungashio 1440, yani dry food basket, chakula kilicho tayari kuliwa katika vifungashio 3024, yani ready to eat canned food, na vifaa vya usafi wa wanawake jumla 4200, yani women dignity kit. Sisi tunawashukuru sana sana kwa kutukimbilia kipindi hiki ambacho tumepata changamoto. Mheshimiwa Balozi, pamoja na ugeni wako tunawashukuru sana. Utufikishie salamu pia nyumbani kuambia tunawashukuru sana serikali ya Qatar. Mheshimiwa Balozi, msaada huu utaenda kugusa maisha ya wananchi wa Hanang walioathirika na maafa haya ambayo madhara yake yalikuwa makubwa, na serikali, Mheshimiwa Balozi, nathamini sana ushiriki wa wananchi wa Qatar na serikali yake pamoja na taasisi ya misaada ya Qatar kupitia msaada wa kibinadamu ambao umetoa mchango mkubwa katika kuwasaidia na kuleta faraja kwa wananchi wetu wa mkoa wa Manyara. Sisi tulioko hapa tutashirikiana kuhakikisha msaada huo unafika kwa walengwa. Timu yetu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kupitia idara ya management ya maafa itaambatana na timu kutoka mkoani, kutoka wilayani, lakini na timu yako ambayo utakuwa umeilete ili tuweze kugawa vizuri. Mheshimiwa Balozi, serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na wadau na wananchi imeendelea kuchukua hatua kuhakikisha wananchi wa Hanang walioathirika wanarejea katika hali ya maisha ya awali. Serikali inatambua mchango wa wadau wote wakiwemo wananchi, sekta binafsi, asasi za kiraia na kidini, mashirika ya kimataifa na Umoja wa Mataifa kwa ushiriki wao katika kusaidia wananchi walioathirika na maporomoko ya tope katika wilaya ya Hanang. Kwa sasa, pamoja na kutoa misaada ya kibinadamu, serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea na maandalizi ya ujenzi wa nyumba 108 za wananchi ambao nyumba zao zilibomoka kabisa au kuwa katika maeneo hatarishi katika eneo la Waret, kijiji cha Gidagamowd, kata ya Mogitu, wilaya ya Hanang. Lakini Mheshimiwa Balozi, lazima tuseme na tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hatua za awali na nzuri alizozichukua, kama nilivyosema hapo awali, hatua ambazo serikali imesaidia kuwasaidia wananchi walioathirika na maafa kule Hanang. Lakini tunaendelea kuungana na nyie, kuendelea kuwashukuru, lakini kuendelea kuwapa pole wenzetu wa Hanang. Sisi serikali tuko pamoja na wao. Lakini nashukuru Mheshimiwa Balozi kwa mazungumzo ambayo tumefanya tukiwa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeahidi kuendelea kutupa support, na sisi tunasema tutaandaa vizuri yale ambayo mengine tunatamani ili tuyawasilishe kwa utaratibu maalum kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa balozi wetu Abdalla atatusaidia kuyafikisha.
وهذه المساعدة تصب في توطيد وتعزيز العلاقة القطرية التنزانية. كما تعلمون العلاقات التنزانية القطرية علاقات متميزة وتاريخية، وتذكرون زيارة فخامة الرئيس لدولة قطر وعلاقاتها المتميزة مع صاحب السمو أمير البلاد المفدى سمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير دولة قطر.
Akikabidhi misaada hiyo, balozi wa Qatar nchini Tanzania Fadi Rashidi amesema wameguswa kutoa msaada huo kwa watu wa Hanang kwani serikali hiyo inatambua madhara makubwa ambayo waliyapata.
Kwamba tumekutana leo hii hapa Kilimanjaro International Airport katika hafla ya kukabidhi misaada ambayo serikali ya Qatar imeitoa kwa ndugu zao wa Tanzania ambao wamekumbwa na maafa kule Hanang. Utoaji wa msaada huu ni kielelezo tosha Cha kuthibitisha ukaribu na uhusiano mzuri ambao uko katika nchi zetu. Ni matumaini kwamba wenzetu wa Qatar, kama alivyoeleza, baada ya msaada huu watatuma tena timu ya wataalamu kutambua mahitaji mengine ambayo hayakuguswa na msaada huu wa sasa, ili waweze kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine wanatoa msaada ambao utakuwa ni suluhisho kwa matatizo ya Wanahanang.
Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa KIA, mimi ni Happiness Martin, Global TV.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 700.